E bana, nipo na Heavyweight Dulla siku ya leo ya Jumatano tarehe 27 mwezi wa 8 mwaka 2025. Kubwa hasa ni kuyaangazia mengi katika anga la kimichezo yanayoendelea hivi sasa. Nafahamu mambo yananukia nukia kuelekea pale tarehe 16 mwezi Septemba mwaka huu 2025 kuanza ufunguzi wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Kwanza kabisa tujue hali yako mtaalamu iko vipi kwa siku ya leo?
Kwema, namshukuru Mwenyezi Mungu, mambo sio mabaya.
Mambo yanakwenda vizuri.
Mambo yanakwenda,
Waswahili wanasema tupo mubashara.
tuko mubashara kabisa kwa mwanga angavu.
Hii wanaita high definition.
High definition, ubora wa juu.
Ubora wa juu kabisa.
Yes.
E bana, Heavyweight Dulla, kunako mengi ambayo yanaendelea kwa hivi sasa, na nadhani wewe ni mtu wa kimitandao, basi unayaona yanayojiri kwenye mitandao ya kijamii.
Ndio.
Kwanza kabisa nianze na Simba Sports katika maandalizi yao ya msimu wa 25-26. Kumekuwa kuna minong'ono iliyo mingi, lakini mchezo wao wa kirafiki wa siku ya jana Simba wameweza kutoka kimasomo. Unajua ni mchezo ambao haukuwa wa wazi kwamba unaonekana, lakini kwa dalili hizo zinaweza zikawa ni dalili nzuri pengine labda kwa mnyama kuelekea msimu wa 25-26.
Yeah, of course, ni mapema kusema hivyo kwa sababu kama ulivyosema, mimi sijauona mchezo wenyewe, sijajua wapinzani walikuwaje, walichezaje na Simba ilichezaje na vitu kama hivyo. Mara nyingine ushindi peke yake unaweza isikupe picha halisi ya mchezo mzima au nini ambacho kilitokea kwenye mchezo, na muda mwingine inaweza ikatokea timu imepoteza lakini mashabiki wake wameridhika, na kuna muda mwingine pia timu imeshinda lakini mashabiki wanaona tuna kazi kubwa pamoja na kushinda, umenielewa eh?
Na matokeo.
Ya, kwa hiyo niseme tu kwamba matokeo yale tuseme hiyo ni tuseme mwendelezo wa zile mechi za kirafiki, tena sio za kirafiki, za kiufundi, kwa sababu ni mechi za pre-season.
Kirafiki.
Zile ni mechi za kiufundi ambazo mwalimu anakuwa anazichagua kwa ajili ya kuangalia wapi ambapo timu yake iko bora, timu yake ina udhaifu na vitu kama hivyo, na inaweza akampa picha nzuri zaidi. Kwa hiyo mimi muda mwingine napendaga kusema kwamba muda mwingine kwenye mechi za pre-season unavyoshinda labda 4-2 inakuwa ina faida zaidi, labda 4-2, 3-1 inakuwa ina faida zaidi kwa sababu unavyo concede bao manake unajua wapi ambapo timu yako ina changamoto. Unajua ukishashinda 2, 3 ngapi inaweza isikupe picha halisi ya wapi ambapo kuna changamoto. Kwa hiyo kwa upande wangu pia na of course naweza nikasema ya Simba inaonekana kama ina safu nzuri ya ushambuliaji kwa sababu katika michezo ambayo wamecheza yote wameweza kupata matokeo. Kwa hiyo hiyo ni indicator tu ya kile ambacho Simba watakuja nacho, safu nzuri ya ushambuliaji.
Mwanzo wa maandalizi kabla ya msimu kuanza, basi huwa kuna jambo ambalo huambatana na maandalizi ya msimu, nalo huwa ni jezi. Na kwa upande wetu sisi hapa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania limekuwa ni suala kubwa ambalo huwa linasubiriwa kwa hamu kubwa. Young Africans wao wameshatambulisha uzi wao na tayari upo sokoni unauzwa. Anasubiriwa mnyama tu ambaye kwa hivi sasa kelele ni nyingi ambazo zinaendelea mitandaoni mara baada ya kuzungumzwa kwamba jezi imevuja na hivyo imeonekana kwa namna moja au nyingine yule mzabuni ambaye alishinda ile tenda Jayrutty ni kama amenyong'onyezwa na kile kilichotokea. Kwanza tuanzie kwenye jezi yenyewe. Watu walitumaini jezi itakuwa ni bora zaidi kuliko ile inayoonekana. Unahisi kwamba hiyo ambayo imeonekana kama ikiwa ni yenyewe, utakuwa kuna kitu kimepungua kutoka kwenye jezi ya mazoezi mpaka hii jezi rasmi ya msimu?
Ya, unajua nikwambie kitu kimoja Bwana Jafe. Ile jezi ambayo mimi nimeiona ni jezi ambayo na huyo alopiga inaonekana ni mtaalamu wa kuchafua, kwa sababu katika misingi nikupe tu jambo moja ni kwamba katika tuseme hasara ambazo klabu au brand inapata, sio klabu, brand yoyote inapata pindi ambapo wanataka kufanya tukio ambalo linahitaji usiri mpaka siku ya uzinduzi. Miongoni mwa vitu ni pamoja na tuseme kuvuja kwa jezi. Yaani sijui yani nataka niiweke katika namna fulani. Ngoja nikwambie kitu kimoja Jafe. Ipo hivi, jezi kuvuja, of course kibiashara kuna hasara zake nyingi nyingi, lakini miongoni mwa hizo hasara zinapunguza ile
Yani ile kiu ya watu kutaka kujua
Yes, tuseme tunaweza tukatumia kama neno kudhibiti ile kampeni ya masoko, kwa sababu of course uzinduzi ni tukio ambalo limekaa kibiashara.
zaidi.
Yes, manake pale ndo kutakuwa kuna vitu vingi ambavyo kunakuwa kuna picha nzuri qualities, kunakuwa kuna matukio yamekuwa organized kwa ajili ya kuleta msisimko na mvuto kwa ajili ya kufanya watu wavutike na ile bidhaa na waweze kununua. Kwa hiyo kuna kitu unapunguza, ndo tunaita ile udhibiti wa kampeni ya masoko. Sawa? Lakini jambo la pili vile vile tuseme kuna kitu kinaitwa brand image. Nafikiri watu wameshawahi kusikia brand image. Muda mwingine fikra za wanunuzi huweza kubadilika
Yaani ile taswira waliokuwa wameijenga awali sasa
ikiwa mtu ambaye amezivujisha zile picha atavujisha zikiwa na ubora mdogo, umeelewa, pamoja na mazingira mabaya.
kidogo.
Yani ile jezi yenyewe ukiangalia ndo hichi kitu kipo kama umeangalia.
Naona kabisa mbona hafifu,
Yani ndio maana nikasema ni huyu mtu alovujisha ni mtaalamu, yani anajua kabisa kazi yake. Umeelewa?
kwamba nini alipaswa kufanya.
Lakini labda nikwambie kitu kimoja Jafe, ni kwamba hii alovujisha siwezi nikasema, kwanza niseme kitu kimoja. Mimi sina uhakika kama ndo zenyewe. Umeelewa?
Uhakika huo hauna.
Japokuwa nimesikia kwamba kuna picha zingine sasa, achana na hizi, nimesikia kuna mtu aliniambia kuna zingine.
Lakini ngoja mimi nikuonyeshe kitu kimoja Heavyweight hapa kwenye simu, nikuonyeshe kitu kimoja Heavyweight. Katika hizo hizo picha ambazo zimevuja, zipo ambazo zile wataalamu wanasema zimepita photoshoot, kwa maana ya professional photographer wamepiga vizuri, kwa sababu ile ni ya simu.
Okay.
Sasa hebu angalia uuzi afu niambie huo uzi na vile alivyopiga, unaona kabisa tofauti ipo, rangi ni ile ile, theme ya jezi ni ile ile, lakini ubora wa picha ndo umebadilisha hilo swala. Kwa hiyo kwa asilimia kubwa watu wameshajua jezi ndio hii.
Kweli of course nimeiona. Sasa hii picha kusema kweli nilikuwa sijaiona, lakini kama ndio hii basi labda niseme kama tuchukulie kama ndo zenyewe, si ndio? Mfano au unamaanisha nini?
Tuseme sasa ndio jezi, twende na kauli ya Ahmed Ally, twende kama ni zenyewe, kama zilizovuja, kama twende na kauli ya Ahmed Ally, kama jezi zilizovuja ndio zenyewe, hapo nataka kusema nini?
Yaani nitoe
Ehe, uzi unauona hapo wewe mwenyewe. Kama labda ugeuze tu mtazamaji aone vizuri, anaweza hebu geuza hiyo white, hiyo jezi kama ndio yenyewe.
Bwana, huu nilikuwa sijauona kwanza picha lina. Kumbe ndo hivi.
Jezi ndio hivyo.
Sasa hapa sasa ndo naweza nikasema kwamba hii kwa sababu ile nilikuwa sioni, yani imepigwa kwenye ukungu nini.
Yaani unaweza kuweka maoni yako kwenye hilo sasa.
Sasa hii ndo ninaiona. Sasa hii
Sasa jamaa yule alikuwa ana dhamira mbaya, maana hata jezi aligeuza kwa nyuma tu yani.
yani imepigwa ovyo ovyo, yani nini. Sasa ndo maana akasema alikuwa anajaribu kutengeneza picha mbovu na kuharibu ile brand.
Chooni.
Sisemi kama ndo zenyewe by the way, kwa sababu hizi nazo zipo katika mvujo, si ndio? Sisemi kama ndo zenyewe, lakini acha nitoe maoni yangu kama zitakuwa ndo hizi.
Kama zitakuwa zenyewe.
Hii sasa ndo jezi, si umeelewa?
Hii iliyovuja.
Yes, na kama umesikiliza interview zangu na interview ambazo tulifanya mimi na wewe kitambo, nilikwambia miongoni mwa vitu ambavyo mimi napenda kutoka kwenye jezi ni jezi ambayo iko very simple and clear. Hii jezi mimi naweza kukwambia kitu kimoja, hamna mipasho hapa.
Haina mambo.
Hapa hamna mipasho. Sidhani kama kuna sehemu kuna mipasho, sijui tumewafunga, sijui wamekimbia. Sidhani kama kuna sehemu kuna mipasho.
Sasa Dula wewe kuna jezi na kuaga na mipasho Dula.
Katika of course zipo jezi sijui zinaongelea tukio la mwezi wa tatu, sijui nini, vitu ambavyo ni vya hapa sijaona. Jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, hii jezi kwa kuitizama katika picha hizi ambazo ndo umenionyesha, naweza nikasema hizi jezi zimezingatia ubora.
Pitia deodorant.
Hapa naona kumeandikwa Diadora.
Diadora, okay, Diadora.
Naona zimezingatia ubora kwa, yani material ambayo imetumika kutengeneza hii jezi inaonekana ni kitu ambacho kimezingatiwa zaidi. Umeelewa? Maana jezi zinakuwa zina namna yake. Umeona kwa mfano kama hii.
Hiyo white hiyo.
Umeelewa? Hii ndo jezi. Yaani hii ndo jezi kaka.
Sema kuna namna anaona ubunifu umeongezeka, hata ile kola haijawa kama ya msimu uliopita.
Umeelewa?
Kuna namna kama maneno yamefinywa, lakini katika unadhifu.
Yaani jezi yani haina mambo mengi, yani iko vizuri. Hii ndo jezi nitakuwa iwe hivi. Sasa I say.
Sasa waliokuwa na beza ni walikuwa hawajaona picha hizi Ama ndio ile mambo ya utani lazima kidogo iwepo kama hiyo?
Of course zile picha ni mbaya kaka. Zile picha ni mbaya. Unajua hata ukipigwa picha mbaya unaweza ukajikataa, baba huyu sio mimi.
Lazima ujikatae. Sio mimi. Sio mimi.
Lakini hii sasa ulionionyesha, ndugu yangu, hii yenyewe.
Ndio jezi.
Hii sasa hii ndo yenyewe. Umeelewa? Sisi, yani nikisema yenyewe simaanishi kwamba jezi ndo yenyewe, namaanisha hii jezi in case itakuwa ni hii.
Ubora imetulia.
In case itakuwa hii, naweza nikasema huu ni mwanzo tu.
Ndio hiyo.
Mimi tarehe 31 nipo pale Superdome.
Superdome.
Mapema mno. Kama ndo hivi. Mapema nataka tu nikaone, je, ndo yenyewe?
Itakayotambulishwa.
Ndo yenyewe itakayotambulishwa, kwa sababu unajua kitu ukiwa unakijua ni kizuri, alafu bado huna uhakika kama ndo hiki au sio hiki.
Ndio
Na kama sio hiki inawezekana kuna kizuri zaidi ya hiki.
shauku inakuwepo kubwa.
Shauku inakuwepo kubwa.
Lakini
Elewa? Kwa hiyo yani mimi nawachukulia hii tukio kama sehemu kwanza Simba wamepata faida. Kwa sababu tayari watu wana shauku ya kujua je, ndo zenyewe. Kwa hiyo tayari hapo watu wanazizungumza.
Kwa namna moja au nyingine kwenye soko pia imeongeza thamani.
Unaelewa? Lakini hata wamepata marketing test, wameweza kufanya ile free, tena ya free, maanake hamna gharama ya kujua utafiti wa soko.
Oh, bure.
Wanasoma tu maoni, wana Simba wanasemaje, shauku yao kwenye jezi, na wamepata hicho kitu cha bure kabisa. Unaelewa? Kwa sababu ya hii watu kutrendisha huu mvujo. Alafu jambo la tatu, huu mvujo of course aloutoa mwanzo alipiga picha za ovyo ili asilete ile ushawishi mkubwa. Lakini sasa amepelekea sasa kuvuja picha zenyewe zile nzuri, picha nzuri. Maana yake ni kwamba kama zitakuwa ndo zenyewe tayari watu washaanza kupata picha ya jinsi gani ambavyo ziko bora. Na hapa bado hatujapata zenyewe.
Zenyewe
Yaani zile zenyewe inawezekana picha zenyewe au tuchukulie kama jezi ndo hizi alafu picha zikaja zingine, watu watajua ubora mzuri zaidi. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu mapema sana tarehe 31 nipo pale Superdome.
lazima ufike Superdome. Lakini kumekuwa kuna minong'ono mitandaoni juu ya tarehe kubadilika. Ilikuwa iwe leo tarehe 27, imesogezwa mpaka tarehe 31. Naona minong'ono ambayo inaendelea mitandaoni ni kwamba wanaogopa kwa sababu jezi zimeshajulikana. Tukio litakuwa limedorola. Wanatumia lugha hiyo. Unafikiri hilo swala linaweza kuwa limechangiwa na hili swala la jezi kuvuja?
Unajua hapana. Unajua kwanza watu wanashindwa tu kuelewa. Unajua sisi wa Tanzania sijui vipi. Jezi kuvuja au kutokuvuja, kwanza hilo ni jambo la kawaida especially kwenye timu kubwa kama Simba Sports Club. Sawa, lakini jambo jingine tuchukulie zimevuja. Still haimaanishi kwamba tukio litadorora, inategemea tu na wewe unakuja na plani gani kutumia ule mvujo kama sehemu ya kubrandi zaidi kile kitu au ubora, sababu still bado mtu hana uhakika. Unaelewa? Yaani kwamba sawa zimevuja, lakini mtu bado hana uhakika 100% kama ndo zenyewe au si zenyewe.
Ndio, sio zenyewe.
Kwa sababu hata mimi na wewe tunaozungumza hapa bado hatujui kama hizi jezi ni zenyewe au si zenyewe. Kwa hiyo hata mimi mwenyewe unavyoniona hapa natamani kujua.
Mpaka tarehe 31
Yaani mimi tu hapa nilipo natamani kujua, je, ndo zenyewe?
jezi itakuwa ya aina gani?
Itakuwa ndo hii. Umeelewa? Na je, mtu akiivaa inamkaaje na vitu kama, yaani kuna vitu vingi ambavyo unahitaji kujua. Sasa inategemea sasa na jinsi ambavyo namna inakuja. Sasa na hapo sasa ndo anapokuja mtu kama Ahmed Ally. Na mimi namuamini huyu jamaa kwenye kufanya promo, kwenye kutengeneza ukubwa wa tukio.
Wa tukio.
Namuamini, sina shaka naye kaka.
Hauna tatizo naye hata dogo.
Ahmed Ally unamjua vizuri, eti jezi zimevuja kwamba tukio litapoa. Ahmed Ally wewe nani kakudanganya brother? Yaani of course jamaa anajua sana.
Semaji mwenyewe anajiita la CAF.
Mimi namkubali vibaya. Yeye mwenyewe anajua kama namkubali.
Kwenye swala, kwa hiyo kumbe sio kwenye swala la uafisa habari, hata uafisa masoko anaweza vizuri.
Of course manake hapo ndo sehemu yake sasa, kwa sababu anayetakiwa kuzipush hizi jezi nani?
Ahmed Ally.
Au anayetakiwa kurun ile event nzima ya uzinduzi wa jezi na si yeye.
Yeah.
Kwa hiyo automatically kwa sababu ni yeye, mimi tayari na 100% kwamba tukio litakuwa very perfect. Watu unajua, asilimia kubwa watu hawampi sifa anazostahili. Watu wanapenda kutoa sifa kwa vitu vya ajabu ajabu. Kwa mfano nongwa, masimango, majungu, uswahili ndo wanapenda kutoa sifa. Lakini mtu ambaye anafanya vitu kiprofessional, ana brandi, ana brandi bidhaa za klabu yake anaoisimamia, hawampi sifa anayostahili. Kwa hiyo sasa hapa kwenye huu mvujo nataka niwaambie watu, kwenye huu mvujo iwe wenyewe au si wenyewe, still kwa sababu pale kuna Ahmed Ally, tukio litabamba vile vile, haijalishi nini kimetokea.
Wana Simba sijisikie unyonge.
Kabisa. Yani mimi sina shaka kabisa hii mali na kwanza niloiona hapa kaka, hii sio poa hii.
Hiyo mali wewe utaivaa hiyo. Hiyo hata wewe unanunua unavaa.
Ndugu yangu, hii kuna kwa bahati nzuri wana Simba wananikubali, sijui kwa nini, ila wana sababu zao, lakini Kuna mwana Simba hapa ameniahidi kwamba atanichukulia. Atanichukulia jezi zote tatu.
Zote tatu.
Kwa hiyo Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi tu awe, kwa sababu huwezi kwa
Wepesi. Sasa unakaribisha na fursa nyingine au ishie hapo hapo huyu huyu aliyotoa inatoa.
of course, kama kuna mwingine anataka sasa si huwezi kukataa mashabiki zako wakiwa wanataka kukupa kitu au unachukua ile ni
Amana unaposema kuna mmoja inawezekana ukawazuia wengine kuja na wakati walikuwa
waje wengi tu, hata wakiwa 100. Unaelewa?
upo tayari kuwapokea.
Hata wakiwa 100 bana, HEAVYWEIGHT tunakuchukulia jezi, wafike 100 mimi nachukua zote.
Kumekuwa pia kuna fursa, mi naomba nitumie hii kama sehemu ya tag kama utakuwa hujawaza. Kuna watu huwa wanahitaji jezi pindi zinapotoka, na wewe unayezungumza wanaamini ni taswira katika sekta hii ya michezo.
Ndio.
Wapo nje huwa hawana watu wa kuwaagizia jezi, wa kuwasafirishia, na huwa wana shauku ya kuwa watu wa kwanza kuvaa uzi wa Simba Sports. Mimi labda nikupe hiyo kama sehemu ya fursa, au pia wanaweza wakakutafuta kwamba HEAVYWEIGHT, tunataka tupate hizi jezi tatu za huu msimu, tunaweza kupata? Je, hizo process wewe unayo nafasi au kutokana na majukumu yako huwezi kupata hiyo nafasi?
Of course naweza nikasema hivi, unajua kwa mfano watu wamenitafuta labda tuseme hata kama mmoja, lakini anataka kuchukua labda jezi 20, 30. Yes, naweza nikamsaidia. Kwa sababu tofautisha mtu anatafuta jezi mbili. Maana uache shughuli zako uanze tena kumhangaikia jezi mbili inakuwa sio vizuri. Lakini jezi 20, 30, 40, 100. Of course natoka hapo naenda namfanyia mchakato, na kama ni kumsafirishia namsafirishia.
Unafanyia mchakato.
Basi tunasaidiana, lakini sio jezi mbili. Sasa
Sasa unaweza ukaungana ukakuta labda watu 10 umepokea labda pesa zao za watu 10, na hao katika hao watu 10 kila mtu anataka labda jezi zote tatu, mwingine mbili. Kwa hiyo unakuta kwenye 20, 30.
Sasa shida ya kuungana ni ndogo sana. Kwanza mimi ndo nitakuwa napata shida. Unakuta labda mtu anakaa mwingine Njombe, mwingine Geita, mwingine Mafinga, mwingine wapi. Ina maana mimi sasa nianze kuzunguka kwamba nitoke niende kumsafirishia wa Njombe, wa Geita, niende kwenye basi la nini nini. Hapo hilo usumbufu wa kwanza. Lakini la pili, kwa mfano wamejiorganize labda watu 10, afu wote wanajuana, yani wanafahamiana, bana wewe unataka jezi ngapi? 3. Wewe zikafika 50. Alafu mimi nikazituma kwa pamoja. Hapo inakuwa at least. Tofauti na hiyo kwamba huyu yupo Geita, huyu yupo Mkuranga, huyu yupo sijui wapi. Sasa hapo itakuwa shida. Nafikiri wewe unaelewa pointi yangu.
Mimi point niliyokuwa naikusudia kwa hapa ndani, najua jezi kufika ni rahisi. Nachomaanisha ni kwamba kuna watu wa nje ambao huwa madiaspora huwa wana shauku sana ya kuvaa uzi pindi unapotoka, na kule kufika pia waga ni shida, muda mwingine zinachelewa sana kufika kule.
Kwenye nje madiaspora hao. Ni shida. Anitafute tu mimi yes, wanitafute tu madiaspora ambao wapo nje huko.
Ndio hicho nilichokuwa nakusudia, yani
Wanitafute tu mimi kama nitaweza kumsaidia nitamsaidia. Umeelewa? Yes, kwa sababu pia nao wana haki ya kupata uzi mkali kutoka kwa Jayrutty.
Ndicho nilichokuwa nakusudia.
Umeelewa? Alafu unajua nilisahau kumtaja bana mzabuni wa jezi Joseph Rwegasira.
Jayrutty. Joseph Rwegasila.
Bwana, mimi kwanza nachoamini huo uzi utakuwa mkali. Yaani hiyo imani yangu ya kwanza. Huu niliouona hapa kwenye ulionitumia kwenye picha hii ya photoshoot ni mkali nao.
Photoshop hiyo. Uzi balaa.
Sasa sijui ndo huu babake. Oa, so sema sio mchezo ujue. Yaani sielewi kama yaani ndo huu au kuna mwingine.
Hiyo mali babu.
Yaani hapo oa Jayrutty mwanangu sio mchezo.
Sema tukiangalia sekta ya upande wa jezi ama vazi la msimu la vilabu vya hapa nchini kwetu Tanzania ni kama limeongezeka thamani kwa hivi sasa, ushindani wake na namna ambavyo vilabu hususan vya Simba na Yanga vimekuwa vina kama msigano ama mchuano kwa hilo swala. Nafikiri pia ni sehemu ya kuongeza hamasa ya kufuatiliwa na walio wengi, sio tu Tanzania bali nje ya mipaka yao.
Yeah, of course, unajua ni sisi tulikuwa tuko nyuma kipindi cha nyuma kwenye mambo ya mavazi, especially jezi hizi. Lakini nafikiri watu sasa hivi washagundua kwamba miongoni mwa kipato au sehemu nzuri, source of income bora zaidi kwa vilabu ni jezi.
Yes.
Umeelewa? Na ndio maana sasa hivi kila baada ya muda unaona thamani inapanda.
Kama ilikuwa ni bilioni 2, ikaja bilioni 3, ikaja bilioni 4, ikaja mpaka bilioni 5. Kwa hiyo unapata tu picha kwamba sasa hivi vilabu vinatengeneza pesa nyingi kupitia hizi tenda za jezi. Kwa hiyo tulikuwa nyuma, lakini tu sitaki kutoka kwenye mada. Mimi na shauku tu hii tarehe 31 ifike tu kaka, nikaone pale jinsi ambavyo Jayrutty, unaelewa bwana, sababu nadhani hivyo vitu bwana Jafe tushavizungumza sana. Hivyo mambo ya tulipofikia hapa na jezi tushazungumza sana. Mimi bwana na shauku ya kutaka kujua huo uzi ambao Jayrutty kupitia kampuni ya Diadora wameutoa, sawa, ukoje? Kwa sababu kwanza huu unionyesha tu Yaani huu tu ulishanipagawisha, yani huu tu, yani natamani hata ningekuwa na uwezo nikautoa humu nikabaki nao hata uwe wenyewe usio wenyewe.
Hatari.
Yaani ujue uwe wenyewe usio wenyewe, mimi nabaki nao tu.
Mali kuliko
Mali tu, yani nabaki nao tu. Afu wa Jayrutty tarehe 31 ambao watautoa nao na uchukua. Elewa bana. Yaani
nikadhani utaenda ukiwa umeshauvaa pale.
Hapana, hapana, hapana. Na uchukua na huo. Umeelewa? Kwa sababu unajua ndugu yangu, nikwambie kitu kimoja. Kuna raha fulani ya kumtafuta mtu professional awe mdhabuni wako wa jezi. Kwa sababu anakuwa na mambo ya kiprofessional. Unajua, ngoja nikupe tofauti ya professional na Mswahili. Watu wasinielewe vibaya nikisema Mswahili, sijui nitumie lugha gani.
Janja janja.
Yaani watu fulani, yani wana ule
Kuna watu wanaungaunga mambo.
Umeelewa? Yaani professional anafanya mambo kiprofessional. Huwezi ukakuta anaweka sijui michambo kwenye jezi, sijui vitu sijui vya wanaita sijui masimango, sijui nini. Huo ni Uswahili. Sio, huo ni Uswahili na ushamba. Sasa ndo raha ya Jayrutty, yeye hana mambo hayo. Kanyooka, anaweka vitu vya sasa mtu anaweka sehemu ya kuskani kujua kama hii jezi ni fake au original. Wewe umekaa unaweka kanda mbili kwenye jezi. Sasa hapo mtakuwa kuna mfanano gani? Yaani huyu anaweka sehemu ya kuscan kwa ajili ya kumfanya yule customer awe satisfied na ule ubora wa bidhaa. Je, ndo wenyewe? Kuna njia nyingi za kujua. Sasa siwezi nikajua kama ni wenyewe au si wenyewe. Na watengeneza jezi feki nao wanakuja na mbinu mpya. Sasa yeye ameweka sehemu ya kuscan. Mtu anaweka sehemu ya kuskani jezi, wewe unakuja unaweka sehemu ya kuleta michambo, unachamba watu. Sasa hapo ndugu yangu unaona kuna mfanano gani hapo? Yaani huyu anachamba, huyu anaweka sehemu ya kuskani jezi. Sasa tarehe 31 itajulikana nani ameleta mafundo fundo, nani ameleta jezi.
31.
Yani nani ameleta mafundo fundo au nani ameleta
jezi. Bana, sisi tukutane pale Superdome Masaki. Heavyweight anakuambia kama ndio hiyo ambayo kaiona iliyotoka photoshoot, basi ni picha kweli kweli, yani ni jezi kweli kweli. Tusubiri na kuona. Asalamu alaikum, endelea kutufuatilia.